KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tukisema kwamba tuweze kuchukua ni idea moja ambayo the same na Uncle JJ ile movie ya Manati, hapana, kwa sababu ukiangalia story kwanza ndani yake ipo tofauti. Uncle JJ iliweza kuongea ni kwa nini Uncle JJ alikuwa akikataa watoto wa kike kwenda wapi? Shuleni. Kwa sababu mtoto wa kike hata ukiweza kumpeleka shule hana manufaa, kwa sababu kesho ama kesho kutwa atakuja kuolewa, ile elimu itakuwa haina manufaa yoyote. Lakini tukaja kupata kule mwisho kwamba haki sawa kwa wote, na maana yule mtoto wa kike unaweza ukamwacha, lakini akaja kukusaidia zaidi hata ya huyo mtoto wa kiume ambaye unaweza ukampeleka shuleni, kama tuliweza kumwona Patrick waliweza kumwachia nyumba akauza na kila kitu ambacho kipo ndani ya nyumba. Okay, sasa Apito, tuje kwa movie yangu mimi inaitwa Apito. Apito ilikuwa na neno kubwa kwamba inahusu kuhusiana na shule sawa, lakini inahusiana na mtu ambaye hana akili pia ana haki ya kusoma, mtu ambaye hana akili pia ana haki ya kupenda. Sasa ile Apito iliweza ilikujaje? Kuna huyu binti huyu Mwajuma alikuwa yupo mikoani, alikuwepo Singida ama Arusha huko, alisema anatoka Arusha, akaja hapa kijijini. Ina maana ameleta hali za huko ugenini, ameleta hali zote za kule za watoto ambao kama wanakoseana adabu huko huko, akaleta ile hali ya kule kuileta huko. Sasa baada ya kufika huko akakutana na kaka yake, akili hazipo. Unasikia? Sasa watu wanamdharau na kuweza kumbeza, watu wengine wanampiga kaka yake. Sasa hicho kikamfanya yeye aweze kuchukia, ndio maana akaweza kufanyaje? Kutengeneza ile Apito kwa ajili ya kuweza kumlinda kaka yake ambaye ni mlemavu wa akili. Ina maana ile Apito ilikuja kuonekana mle ndani kwa sababu ya ulinzi wa kaka yake ule Elocho.
Kwa hiyo mwisho ikawa ni hitimisho ya movie ikawa ni haki sawa.
Hapana.
Haki sawa kwa walemavu wa akili pia.
Hitimisho ya movie. Ukiangalia ile movie iliweza kuendelea mpaka season 2 ya Apito. Tumekuja kuonyesha kabisa yule ambaye aliyekuwa akiwadharau watoto kwa sababu kaka yao, yani mjomba wao, kaka yake ya mama yao alikuwa ni mwalimu mkuu. Kumbe yeye ndiye aliyefanyeje, aliweza kumfanya Apito kuwa vile nani yule Elocho. Tulitaka kuonyesha kwamba mtoto anapoweza kuzaliwa ile Apito ilikuwa imewekwa tu kwa sababu ya kionjo, lakini mada kubwa ilikuwa ni kwamba mtoto anapoweza kuzaliwa, mtoto anaweza kazaliwa vizuri, lakini baada ya muda mtoto huyo akabadilika, akawa akili zake hazipo. Na maana aliweza kusababisha Elocho kuwa vile na akili hazipo ni anko wao. Na maana aliweza kuchukua anko wao alikuwa ni mchawi. Baada ya kumwona Elocho ameweza kuzaliwa na akili, akaweza kuchukua nyota ya Elocho akiwa mtoto, akaweza kuihamisha kwa mtoto wake. Ndio maana mtoto wake wa kike aliweza kusoma mpaka akaweza kumaliza shule. Elocho alivyozaliwa alizaliwa vizuri, lakini mwisho wa siku akaweza kubadilika kwa sababu ile nyota ambayo ilikuwa ndani yake imeshaweza kuchukuliwa. Ndio maana kwa wazazi, unapoweza kumzaa mtoto wako, kuwa uangalifu zaidi sana kuweza kumlinda sana mtoto wako bado akiwa mchanga.
Okay.
Ina maana tulikuja kuonyesha kabisa yule ambaye unaweza ukampenda ndiye akawa tena adui wako. Ina maana mjomba yao yule Anyanga ndiye aliweza kuichukua nyota ya nani? Ya Elocho na kuweza kumpatia mtoto wao.
Oh.
Yes.
Sawa. By the way, Mwaji yupo Marekani na.
Na vitu vingi sana kwenye movie ya Apito.
Mwaji yupo Marekani.
Ya, yupo Marekani.
Ashawahi kukuambia siku moja dhamira yake ya kuendelea na igizo au alivyofika Marekani ikawa imeisha?
Of course yes. Hilo ni swala ambalo tunaliongelea kila mara. Na mara kwamba alivyoweza kufika, aliingia kwanza kwenye shule, tukaachana kidogo kwa muda baada ya miezi kama 7 hivi ama 8. Lakini kila siku nilikuwa nikiweza kumuhimiza kuhusiana na hicho kitu. Pia aliweza kunipatia changamoto fulani ambalo liliweza kumsumbua ye Mwajuma. Yani ina maana state waliweza kumpeleka kulikuwa ni state ambayo ilikuwa hakuna mwigizaji na anajifeel, anajikuta yeye ndo mwigizaji pale, na akaweza kunipatia swala hilo kwamba director, huko ambako nilikofika hakuna mwigizaji hata mmoja.
Yuko peke yake.
Na maana mimi mwenyewe ndo ninajikuta mimi mwenyewe niwe shooter, mimi mwenyewe niwe mwigizaji ama nani actor. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, siku hizi mbili ambazo tumeweza kuziacha hapa nyuma, nimeweza kuwasiliana naye, ameweza kunitumia ujumbe wa sauti, akaniambia kwamba kuna kundi ambalo kumbe lilikuwepo toka zamani lakini likalala. Kuna baadhi ya changamoto ambalo limeweza kulitokea likaweza kuvurugika. Sasa hivi limeweza kujiunga tena na wakaja kwa Mwajuma kuja kumuomba, wanahitaji waweze kumshirikisha kwenye movie yao. Akaweza kunipigia simu, akaweza kuniambia kuhusiana na kazi zao, lakini sio kundi kubwa, ni kundi ndogo sana, na waweze wakafanya kama sisi ambavyo tunaweza kufanya seriously. Lakini mimi niliweza kumwambia kama kundi, na umeona kuna baadhi ya waigizaji ambao tayari umeshaweza kuwapata huko, hata kama wafanyi performance kubwa zaidi, jaribu kuweza kuwaunganisha na mimi ili niweze kuwaonyesha nini cha kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuboresha kazi zenu, na usiache kufanya kwa sababu hawajaweza kuperform. Bora moja kuliko sifuri. Na kama umekutana kuna watu ambao wana kipaji kimoja sawasawa na wewe, mtaenda na boreshana, na elimu nyingine nitazidi kukupatia ili muzidi kufanya vitu vizuri zaidi sana. Lakini usiache kufanya kazi kama umeweza kupata kundi na wamekuja kusolicit kwamba wanataka kufanya kazi na wewe.
Kwa hiyo hapo ulimshauri kama blaza ambaye ulifanya naye kazi, either binti ambaye yuko chini yako
For now nikisema kwamba chini yangu itakuwa ni uongo, kwa sababu yeye tayari yupo, yeye yupo tena dunia nyingine
na mtoni.
Ana maisha mengine.
tofauti na mimi, maisha mengine.
Okay.
Ina maana kwamba nimeweza kumpatia kama brother, nimeweza kumpatia kama director, niliweza kumfunza na siwezi nikataka kipaji chake kama niliweza kumtoa kwenye A kumpeleka juu zaidi, hivyo hivyo siwezi nikataka kipaji chake kiweze kuharibika.
Okay.
Nampatia chochote kile ambacho nilichonacho ndani ya moyo wangu, kama ushauri wowote ambao nilionao wa kuweza kumpatia ili aweze kusonga mbele, basi nitafanya hivyo. Yes, na ndo kitu ambacho nilichoweza kukifanya. Yes.
Ni changamoto ipi ya vifaa inayopatikana huku? Unadhani ili tufanye vyema sasa kwenye igizo, tunahitaji vifaa aina gani?
Tatizo sio vifaa.
Yeah.
Tatizo sio vifaa. Unaweza ukawa na vifaa lakini ya uwezo, na kama huna experience yoyote ile ni bure.
Okay.
Umesikia? Kitu kikubwa zaidi nikisema global kuhusiana na sehemu tunapoweza kuishi, kwanza tunahitajika kujifunza sanaa ni nini. Okay, hayo masomo ya sanaa kuanzia sisi waigizaji mpaka madirector. Kwa sababu unaweza kuona masiara kwamba wenzetu wazungu wanafanya kitu afu unakuta mtu anapaa, mtu anafanya nini, wanatumia green. Sasa hizo green ni vile vitambaa vikisema kwamba vitoke kule vije hapa, si vipo?
Wakupe vitambaa sasa wewe.
Eti fanya wewe. Wanachukua vitambaa wanaweka hapa. Si vitambaa au kamera.
Yeah.
Issue si kitambaa na kamera, haya,
Kamera.
Hizo.
hiyo hapo.
Fanya. Je, utaweza kufanya kwa sababu vimekuja ni vikubwa? Hapana. Ni mpaka uwe na experience, uwe na knowledge. Tujitahidi kujifunza zaidi na zaidi ili kufanya vizuri. Mimi nina imani hata kama hatuna kamera kubwa, lakini tukiwa na knowledge kubwa zaidi tuna uwezo wa kutikisa hata Dar es Salaam, na sisi tupo hapa.
Okay.
Ni hakika nakwambia. Maana kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya zaidi hata wale ambao wana vifaa vikubwa huko mjini. Na maana kitu kikubwa zaidi sana ni knowledge, elimu. Waweze kupata elimu makameramani ambao wanaotushuti kwanza, mpaka na madirector ambao wanaweza kudirect, na sisi pia watunzi wa story tufanye vitu ambavyo vimeenda mjini.
Sawa.
Yes.
Alafu hapo hapo, sorry, hapo hapo kuna asilimia kubwa ya movies hapa nyumbani zinaonekana kuwa za vijijini sana.
Yes.
Sitaki kuamini kwamba ni kwa sababu ya mazingira. Wewe unataka kuamini kitu gani?
Inategemeana pia na story.
Okay.
Kuna movie ambayo nimeweza kuiandaa ya hapa.
Okay.
Kuna movie fulani hivi inaitwa Mzigo. Okay, Mzigo ni movie fulani ambayo tumeweza kucheza, tumefanya collab na kina Brighton. Tumeweza kuifanya ni ya kitown. Ukiangalia mazingira sio ya kijijini.
Sio ya kijijini, okay.
Umesikia? Ukiangalia mazingira mle ndani kama sio ya kijijini, ni town sehemu fulani hivi Uswahilini.
Okay.
Inategemeana pia na story na maandalizi umeweza kujipangaje. Lakini asilimia kubwa tunaweza kufanya movie za kijijini kwa sababu ya pia ya mazingira. Utokaa na kuweza kuvoji. Unajua sio kila mmoja ambaye ana akili ya kuweza kufoji kitu. Maana tukisema kwamba tucheze town hapa tutakuwa tunadanganyana. Hauwezi ukacheza sema eti mimi nipo Dar es Salaam hapa.
Hapa hapa.
Pengine ufoji kama tulivyoweza kufanya kwenye movie ya Mzigo. Ina maana tunachukua zile sehemu ambazo zinaendana na mazingira fulani ndio tunaweza kuchezea, lakini sio kwa asilimia kubwa kiivo, kwa sababu mazingira ya hapa yametutupa mkono.
Kwani hatujafikia level ya kutoa clue hapa na kwenda Mwanza, Dar es Salaam kuigiza?
Uwezo huu hupo. Ya, uwezo huo Upo. Tatizo ni uwezo ama tatizo ni performance za kijijini? Stories za kijijini.
Kwa sababu mara nyingi kwenye 100% 70 movie za nyingi sana zinaonekana mazingira ya kijijini. Ndio nataka ni utunzi wetu, aidha uwezo wa kutoka nje ya hapa.
Vyote vinachangia. Umesikia? Vyote vinachangia. Kwanza ukitunga kitu cha kijijini, twende kwenye utunzi hapo hapo. Pointi ya kwanza ni utunzi. Ukitunga kitu cha kijijini hauwezi ukaenda kuchezea mjini.
Mjini, okay.
Na pili, ukiwa na budget ambayo ni ndogo sana, hapo ni hela. Haiwezi kukufanya wewe uweze kutoka hapo uende mjini, kwa sababu ni vitu vingine vinahitaji budget. Ukiwa na low budget lazima ufanye kitu ambacho kinaendana na budget yako ndogo. Uwezi ukawa na budget ndogo afu ukasema kwamba nataka kwenda kucheza movie Dar es Salaam, niweze kukodi nyumba kali. Hapana. Ina maana mpaka watu wenzetu wanafanya kitu ambacho ni cha uhalisia, wanacheza ndani ndani. Ukiona movie ni kali zaidi.
Sawa, hapo hapo Mr.
Yes.
Apito. Kwenye tukisema hawa ambao ni tuite sijui sponsors, sijui ni managers au yeah, wadhamini kwa lugha nyepesi.
Yes, of course. Yeah.
Hawa watu wakati wanatudhamini kufanya hizi project zetu, wanakuwa na ndoto gani na sisi kwamba ndani ya muda fulani tuwe tumefika wapi?
Mimi kwa wote ambao wanaonisapoti na namshukuru Mungu kwa sababu watu tofauti tofauti zaidi nimeshaweza kufanya nao kazi, lakini utakuta ni masponsa ambao wanaweza kusaidia tu kwa ajili ya kuweza kuperform ndio, lakini kuwa na idea kwamba sijawahi kufanya, mimi sijawahi kupata sponsor ambaye anakuambia oya, mimi nataka tu support ili niweze kupeleka Nigeria. Hapana, hapana, sijawahi kupata hivyo.
Akutoe nje ya hapa.
Pengine huyo akija ndo atakuwa ni sponsor wa kwanza na nitaweza kuongea hapa mbele. Angalau mtu ambaye alikuwa na idea alikuwa ni Global Media. Global Media alikuwa na idea fulani ambazo zilikuwa ni za kutupeleka kidogo zaidi sana hivyo. Hata pia hivyo. Lakini kuna baadhi ya wengine sijui ni kwa sababu pia unajua huwezi ukavuka hatua. Sijui plani zao. Mtu anaweza akawa na plani, sio kila mmoja ambaye anaweza akawa na plani ndani yake akawa anakuambia hapana. Umesikia? Kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa na lengo nzuri zaidi sana kwa ajili yako, lakini akataka kwanza aanze na wewe kwenye step 1. Maana mkitoka kwenye step 1 ndio twende kwenye step 2. Kuna hii movie nimeweza kuperform inaitwa Ineto. Sponsor wa movie hile tulivyoanza naye, tulikuwa tumeanza naye kwenye mazingira ya kijijini tuweze kufanyia movie za kawaida. Lakini baada ya kuweza kufanya movie ile ya Ineto, nikaona step yake ya pili ni ya kuhama tofauti na hapa, yani kwenda town. Ina maana kwamba ningeweza kuwahi ama kuweza kuongea, nikaweza kuwakariri wote wapo the same person, ningeweza kuwa wrong. Ina maana kila mmoja anapokuja kwako na kuja kusapoti anakuwa na mipangilio yake kwamba mtu huyu tukiweza kufanya kwenye hatua hii tutaingia kwenye step 2 ni hii, tutaingia kwenye step 2 ni hii. Sio kila mmoja ambaye anakuwa na tabia ya kuweza kuongea kila kitu ama mpango wake.
Wasanii ni wachache sana wa fani ya uigizaji, lakini inaonekana hamko pamoja.
Ni wengi sana, sio wachache. Ni wengi sana wewe.
Ni wengi wenye nia, lakini ni wachache wanaofanya, kwa sababu tukiangalia idadi yao inahesabika kwa vidole. Na hamko pamoja sana, mnaonekana kwamba ni watu ambao hampendi kushirikiana, hampendi kufanya vitu kwa pamoja, hampendi kusapotiana. Shida inakuja wapi?
Hapana, nalipinga hilo kwa sababu movie sio kama mziki. Mziki unaweza ukaimba mziki takriban kwa dakika 2 afu ukaenda kuperform mwenyewe. Do you understand? Ukakaa sehemu ukawa una perform mwenyewe na mziki ukaisha mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikuulize swali, je, kuna movie yoyote ambayo ushagawahi kuiona mimi nimeweza kuperform mwenyewe?
Simaanishi kwenye swala la performance.
Ila
Baadhi ya waigizaji wanakuwa hawataki kuona wenzao wanapiga hatua. Tukiangalia hata kwenye baadhi ya vikao ambavyo tumeshiriki vya waigizaji, utakuta kuna makundi wanajiona wao ndo
Makontao.
baba, popote pale ndugu yangu, kwa vyovyote vile visokolo kunywa vikosi.
makonta, wao ndo magwiji.
Na visokolo kwinyo watakufa na mvinyo, wakiendekeza mtonyo watakufa na minyoo. Ina maana ni visokolo kwinyo tu ya ni kawaida.
Mr. Apito, umewahi kufikiria binafsi yako tu kujichanganya na wengine kwa Dar es Salaam?
Maana naamini uwezo unao wa kipaji.
Ya mimi ninajiamini pale ambapo kwanza nilipo. You understand? Mambo ya kwenda Dar es Salaam yatakuja tu, lakini mimi naamini, mimi kitu ambacho mimi nakiamini kwamba niko hapa, lakini nina uwezo wa kufanya kazi kubwa zaidi hata ya watu ambao wapo Dar es Salaam.
Hapa hapa.
Dar es Salaam ni brand tu, lakini kama uko hapo una idea na una uwezo wa kufanya kitu kizuri zaidi hata wale ambao wapo Dar es Salaam.
Mziki umetoka, saizi mziki unasikika kwenye kona nyingi sana za dunia.
Ndio.
Umeenda mbali sana mziki wa hapa. Unadhani mpaka Igizo kufikia hizo platform zote itatuchukua muda gani?
Umetoka vipi?
Ya saizi nyimbo za Nyarugusu.
Samani. Ama kuna brand tu ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam?
No, hakuna brandi. Nyimbo za Nyarugusu zina
Kwa hiyo Mr.
Ama kusikika Dar es Salaam.
Apito anakataa kwamba mziki haujatoka.
ya nyimbo za Nyarugusu zinachezwa kwenye vituo vikubwa vya Tanzania. Nyimbo za Nyarugusu zinapostiwa kwenye peji maarufu za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wasanii wa Nyarugusu wamepata interviews kwenye media kubwa za Tanzania. Itatuchukua muda gani waigizaji na sisi tufike hapo ambapo wanamuziki wamefika?
Sasa hapo ndo nimekuelewa. Maneno mengi hayawezi akavunja mfupa, lakini tusubiri matendo tu. Wakati ukifika kila kitu kitaonekana. Unajua wakati huu wa wanamuziki wameweza kufanya hivyo, hakuna aliyekuwa anajua. Ndo wakati huu. Ina maana kwamba hadi wameweza kutoka hapa wameenda Dar es Salaam, zimeweza kufika hatua hizo, yani au risk au nafasi kama hizo, ina maana kwamba muda wao uliweza kutimia, lakini mwanzo wa siku hakuna aliyekuwa anajua kabisa kama itatokea hivyo.
Okay.
Ina maana kwamba muda ukifika, muda wenyewe utaweza kujieleza.
Okay.
Yes.
Mara ya mwisho kupongezwa na msanii yeyote mkubwa ilikuwa lini na msanii gani?
Mara ya mwisho kupongezwa na msanii mkubwa ilikuwa ni mwaka jana baada ya kuweza kuperform movie ya Professor Makuga.
Okay.
Yes.
AlikuDM yeye, either alicomment nini?
Alicomment.
Okay. Alikuwa msanii gani huyo?
Sio kama unaweza ukamjua, lakini kwangu mimi ninamheshimu kwa sababu ameweza kutangulia kwenye sanaa.
Yeah, of course.
Anaitwa Lupe.
Okay.
Okay.
Yes.
Kuna namna yote ile alikupatia hamasa?
Yeah, na pia ni mshauri mkubwa zaidi sana kwangu. Pia kuna director anaitwa Tambwe. Mara nyingi zaidi sana amebezi sana kwenye TikTok sana. Ameweza kunipongeza kulingana na kazi hiyo, pia aliweza kuperform kwenye movie ya Mzigo. Ametoka hapa Kigoma.
Okay.
Yupo Dar es Salaam for now. Ameweza kuikubali kwa asilimia kubwa zaidi sana movie ya Mzigo sana na kuweza kuni appreciate. Afu kitu kingine, bado kuna mambo mengi ambayo yapo chini ya carpet hatuwezi tukayamaliza leo.
Hawezi kuzungumza.
Ndio maana nimesema kwamba muda ukifika maneno mengi hayavunji mfupa. Muda ukifika tu lazima kila kitu kitaweza kuonekana.
Wanaokupenda sana ni wanaume, wanawake?
Wanaonipenda sana
Hata ukipita mtaani tu kuna namna unajua wanawake wananikubali sana kuliko wanaume.
mimi kila rika inanikubali. Wallahi mimi kila rika inanikubali. Mimi sio ni kuanzia watoto, wanawake, wa mama, wa baba. Pengine umeacha baba na mama. Na wa baba na mama mpaka vijana.
Sawa, tunamaliza story namna hii.
Yeah.
Kwa ulipofikia sasa hivi kama Mr. Apito, unatamani kuendelea kubaki wewe au unatamani kuona akina Apito wengi sana kwenye tasnia yako?
Yes. Natamani kuwaona kina Apito wengi sana.
Aya, dakika moja ya kuwashauri wanaotamani kuwa kama wewe.
Wanaotamani kuwa kama mimi, kwanza uache dharau, maana mimi waga sinaga dharau. Uache dharau, na unapoweza kufanya kazi moja ambayo imeweza kutambulisha, hebu fanya kama hujafanya tena. Maana ukifanya kama hujafanya tena, ina maana kwamba inakupatia kile kioo chako kinakuwa kipo pale pale. Hutokuwa nafasi ya kuweza kusema kwamba hapa sasa ndo nimekuwa. Hapana. Ina maana ukifanya kazi nzuri na ukaona kabisa imeweza kupokelewa, kisiweze kupatia nafasi ya kuweza kuonyesha kama au kuweza kupatia nafasi ya kuonyesha kiburi chako, utaweza kujisahau. Na maana unapofanya kazi nzuri, mshukuru Mungu na usiache kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Ukitamani kuwa kama mimi, usiache kumuomba Mungu na upende sana mazoezi.
Unajua kuna waigizaji wengi zaidi sana ambao wanasema kwamba mimi nimeshakuwa mwigizaji wa kuja kuchukuliwa tu, sitaki mazoezi. Sasa siri ambayo hujui, na maana mimi hapa nina uwezo wa kutoka hapa nikaenda Burundi, yani naenda kuangalia kundi hata ni chipukizi, mimi ninaenda kuwatembelea kwa sababu niweze kuyaona mazoezi. Na maana msanii bila mazoezi, wewe sio msanii. Kuna vitu vingi ambavyo huwezi kujifunza kwenye mazoezi, kuna vingi ambavyo vinaweza kupitika sana. Unapokuwa msanii, penda mazoezi. Ukitaka kuwa kama mimi, penda mazoezi na usiache kumuomba Mungu.
Swali la nyongeza kwa Update.
Yes.
Mimi tu nataka nimuulize swali moja. Jinsia ya kike unaoishi nayo sasa ana mchango gani kwenye maisha yako ya sanaa?
Jinsia ya kike ambayo ninaishi nayo, Usingizi wangu ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa.
Usingizi wako.
Kama ninapendeza, kama nina, yani ananipatia mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunikutanisha mtu kama yule. Angalau ananisapoti vya kutosha sana. Licha ndio yeye pia ni mwanadamu, kuna namna fulani ana mapokezi fulani ya kibinadamu ndani. Unajua kazi zetu zinahitaji sana moyo. Kazi zetu zinahitaji uwe mvumilivu zaidi sana wa kutosha, lakini sio rahisi. Mtu anavumilia, naona sijui una perform na kumbatiana sijui nini, anaendelea kuvumilia. Hakika mama, wewe ni mtu na nusu. You are my superwoman.
Hapo kabla ya kumaliza Raston.
Yeah.
Naomba ruhusa yako, baada ya miaka miwili nije nikuulize kitu kuhusu hiyo binti ambayo unaishi naye. Baada ya miaka miwili baada nije nikuulize kuhusu hiyo binti.
Huyu mwanamke ambaye ninaishi naye.
Baada ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili tukikutana nikuulize
Tukutane ulizwe hilo swali.
Huyo jinsia bado unaye?
Kuwa huru kuniulizia, lakini ninamshukuru kwa kuweza unajua watu waweze kuseparate it. Inatokeana na sababu nyingi nyingi zaidi sana. Sio tu kwa wewe na yeye mnavyoweza kupendana, bali kunaweza kukaa figiso nyingine ambazo inaweza ikaingia kati. Ndio maana nikakwambia panapokuwa upendo wa kweli hapakosi visokolo kwinyi, atakufa na mvinyo, akendekeza mtonyo atakufa na minyoo.
Yes bro, Imekuwa happy sana kuwa na Mr.
Hivyo.
Apito kwenye story yetu ya siku ya leo, na tunasemaje? Tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Kode ni ile ile bana, hawatupendi lakini wanatumisi. Naitwa Raston 4G, nilikuwa na
Ishara Update, muhenga wa 2000 kwenye karne ya 21.
Yes, na tulikuwa na mwanetu hapa, tumepiga stories za kutosha, naamini umeelewa nini kimekuwepo. Tukutane wakati mwingine kwenye stories zingine. Goodbye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.